Many years ago, this candle blessed our family with a miracle.
Moja ya animation kali kutoka Disney kwa mwaka 2021 inaitwa Encanto, ambayo kwangu mimi nimependa sana concept yake. Ni filamu inaelezea familia moja ambayo inaishi kwa kujificha ndani ya milima ya Colombia, sehemu inaitwa Encanto. Mbali na kuishi kwa kujificha, familia hiyo inayojulikana kama The Madrigals Family ilipata bahati ya kubarikiwa uwezo wa kuwa na magic ya Encanto, ambapo kila mtoto wa familia hiyo amepewa gift, yani uwezo wa tofauti kulinganisha na watu wengine. Kasoro mtoto mmoja tu ndani ya Madrigals Family anaitwa Mirabel. Yeye peke yake hakufanikiwa kupata gift yoyote ile, lakini kulikuwa na maana kubwa sana kwa nini hakupata, ila ndugu zake hawakujua hilo na baadhi walimchukia. Ili kutaka kunielewa, endelea kunisikiliza. Lakini kama unataka animation kali, unataka movie kali zaidi, njoo MK Movies ambao wanapatikana Kinondoni B pale. Ukifika Kinondoni B kwenye mwendo kasi upande wa pili, kama unaelekea Morocco, utaona pale ofisi juu imeandikwa MK Movies. Karibu hapo, fika pale utaona kuna movie kali ndani, zipo series, zipo animation kali kama Encanto. Ni wewe tu kuinvest time yako kufika pale kwenda kuchukua mavitu makali zaidi. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema movies in Swahili. Na karibu sana nikupe story ya Encanto, then nitakwambia concept ya movie na nikwambie nini ambacho of course nimekipenda na nini ambacho kidogo sijakipenda sana kutoka kwenye Encanto. Story ya Encanto inaelezea kijiji ambacho kilivamiwa miaka mingi sana iliyopita. Watu wa hiko kijiji walikimbia makazi yao wakiwa na familia zao kutafuta makazi mapya. Mmoja wa watu ambao walikuwepo kati ya watu wanaokimbia makazi yao ni mwanamke mwenye watoto watatu akiwa na mume wake. Wakati wanaendelea kukimbia walifika kwenye mto, ikawabidi kuvuka ule mto, ila kabla hawajavuka mto wale watu ambao waliwavamia walikuwa tayari wamekaribia. Yule mwanaume ambaye mke wake ana watoto watatu ikabidi ajitoe muhanga kuwazuia wale watu, lakini ghafla yule mwanaume alitoweka yeye pamoja na wale wavamizi pasipo kujulikana ametowekea wapi. Kabla hajatoweka alimwachia mke wake mshumaa mkubwa ambao baada ya kutoweka ule mshumaa ukabadilika na kutengeneza magic, yani ile sehemu ikatengenezwa ikawa ni sehemu ambayo kuna mji wa ajabu, pakawa na nyumba. Hiyo nyumba ikawa ni nyumba ya ajabu, lakini pia pakatengenezeka milima mikubwa sana ambayo haikuruhusu mtu kutoka ndani kwenda nje na mtu kutoka nje kuingia ndani ya hiyo sehemu ambayo ilijulikana kama Encanto. Na hiyo milima ilikuwa ni milima mikubwa sana, na humu ndani palipatikana kila kitu, pakawa na vyakula pamoja na kila kitu ambacho kipo ndani ya ule mji. Kwa hiyo watu ambao walikuwa mule ndani wakawa wanaishi humo humo tu, ni watu ambao waliendelea wakaishi wakazaliana baadaye, lakini wale wavamizi hawakuweza tena kuingia ndani ya Encanto. Miaka ikazidi kwenda, yule mama ambaye alikuwa na watoto watatu kipindi kile ambaye mume wake alitoweka amekuwa mkubwa sasa na ameshakuwa mtu mzima mzee ambaye ana watoto wajukuu pamoja na vijukuu. Lakini kwenye familia yao ukawa ni utaratibu, kwa sababu kila mtoto amebarikiwa nguvu zake za tofauti kulinganisha na watu wengine. Yani wana utaratibu ambapo mtoto akifikia umri fulani wanafanya kama sherehe, anaenda anashika ule mshumaa and then kunatokea kama mlango wa ajabu. Akiushika ule mlango, ule mtoto anabarikiwa nguvu zake. Kuna mwingine amebarikiwa nguvu, ni mwanamke lakini ana nguvu ya kunyanyua vitu vizito. Kuna wengine wamebarikiwa uwezo wa kucontrol hali ya hewa. Kila mtu amepewa nguvu zake, kasoro mtoto mmoja tu ndani ya Madrigals family, nimekwambia anaitwa Mirabel. Yeye peke yake ilipofika siku ya kupokea nguvu zake, lakini hakupokea kitu chochote kile. Watu wakashangaa, imekuwaje? Mbona Mirabel peke yake hakupata nguvu? Kwa hiyo wakazidi kuishi hivyo hivyo, lakini pia Mirabel yeye haikumsumbua kwa sababu alikuwa ni mtoto, lakini pia akaona ya kwamba inawezekana labda hizo gift zimeshaisha na yeye ndo mjukuu alikuwa kwa kipindi kile ndo wa mwisho kwenda kuchukua nguvu. Basi miaka ikaenda, kuna mwingine anaitwa Antonio, yeye akakua, ikafikia na yeye siku yake kwenda kuchukua gift. Na uzuri ama ubaya ni kwamba Antonio yeye akapewa nguvu zake, akapewa uwezo wa kuongea na wanyama, kitu ambacho kikaanza kumstressisha Mirabel. Kwa nini Antonio amepata? Kwa nini yeye peke yake ndo mtoto katika Madrigals family ambaye hana nguvu zozote zile? Kwa hiyo wakati wanasherehekea sherehe ya kumpa nguvu Antonio, Mirabel yeye alitoka nje. Wakati ametoka nje akaona kama vile cracks zinatokea katika nyumba yao, kama vile nyumba inapasuka. Akaona kuna zinatokea kama vile ni tetemeko la ardhi, nyumba inapasuka. Ikabidi arudi ndani kwenda kumwambia bibi yake. Akaenda kumwambia bibi kwamba kuna kitu ambacho amekiona. Kwenda bibi yake kufika akaona mbona kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo Mirabel watu wakazidi kumchukia, akaonekana kama vile ameharibu sherehe ya mwenzie, lakini yeye alikuwa ni kweli kuna kitu ambacho amekiona, ila hakuna mtu ambaye ameona, ameona peke yake. Jambo ambalo linatokea katika Madrigals family, mtoto yote pale ambapo Anapewa gift yake huwa pia anapewa tawa yake. Yani ile nyumba yao ni nyumba ya ajabu. Pale ambapo inafikia siku yako ya kupewa gift yako mtoto, kuna mlango ambao unatengenezeka, mlango wa ajabu. Kwa hiyo ukipewa gift yako, ule mlango ni mlango ambao huwa unafungua, na ukifungua ule mlango ukiingia humo ndani unakutana na mji mwingine ambao unaendana na nguvu zako ambazo umepewa. Mfano, Antonio yeye amepewa uwezo wa kuongea na wanyama. Kwa hiyo alipofungua ule mlango wake akakuta humo ndani kuna kama msitu mzuri ambapo kulikuwa na wanyama kibao aliwaita wakaingia humo ndani. Kwa akawa yeye maisha yake anaishi na wanyama, lakini akitoka akifunga anajikuta ipo katika nyumba tu ya kawaida. Sasa kitu ambacho kilitokea kwa Mirabel, kuna ndugu yao mmoja anaitwa Bruno. Bruno yeye alipewa uwezo wa kupata vision, kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinatokea next. Sasa kwa sababu Mirabel kila kitu ambacho amekiona kimemsumbua sana, akabidi aingie katika ile tawa ya Bruno kwenda kuangalia, je, anaweza kugundua kitu chochote, kwa sababu Bruno yeye ni mtu wa vision. Lakini ubaya ni kwamba alipofika mule ndani akakuta kuna vision ambayo Bruno alishawahi kuiona na ile vision imepasuka. Akakuta ni vision ambayo baada ya kuiunganisha akajiona yeye mbele, ni kama picha of course, akajiona yeye amesimama, nyuma kuna nyumba yao, lakini ile nyumba yao imepasuka, afu and then yeye anaonekana amesimama, kitu ambacho kilimchanganya sana, hakuweza kujua kwa nini ile vision iko vile. Sasa akachukua ile vision akatoka nayo, kumbe ni kosa, hakutakiwa kuona ile vision. Baada ya kutoka na ile vision, kuna watu baadhi kwenye familia wakaanza kupoteza nguvu zao, watu wakaanza kushangaa kuna kitu gani ambacho kimetokea, ila Mirabel peke yake ndo anajua ni nini ambacho amekifanya. Baadaye akarudi tena katika ile tawa ya Bruno. Baada ya kurudi katika tawa ya Bruno akaanza kuona kuna mtu ambaye anakimbia, akabidi amkimbize. Baada ya kumkimbiza, kumbe ni Bruno. Yule Bruno ni ndugu yao ambaye aliondoka miaka mingi sana. Watu wote walidhani ya kwamba labda Bruno ametoweka. Ukweli ni kwamba siku ambayo Mirabel amepewa gift yake na akakosa, yule mkubwa wao familia ambao ni bibi yao akamtuma Bruno kwamba nenda kaangalie kwenye vision, kwa nini Mirabel amekosa hizo gift, nini ambacho kipo, kuna tatizo gani? Baada ya Bruno kuona kwamba ameona vision ambayo ni mbaya, haielewi, ilibidi aivunje na kupotea, kwa sababu baada ya kurudi angelazimika kusema ni kitu gani ambacho amekiona, na angesema kwamba nimeona labda vision yangu inaonekana kama Mirabel atakuja kuharibu nyumba yetu, kwa sababu anaonekana Mirabel amesimama mbele, nyuma nyumba imepasuka. Kwa hiyo akabidi avunje kuondoka ili kumsave Mirabel. Kwa hiyo akakutana Mirabel wakaongea. Baada ya kuongea akampa hiyo story, and then sasa Mirabel akampa wazo kwamba turudi tena katika vision, turudi tena tuangalie tena tujue ni kitu gani ambacho kipo. Kwa hiyo akaangalia akapata vision ile ile mwanzo mwisho. Sasa ubaya ni kwamba, ama uzuri, ile vision ya pili ikawa inaonekana vizuri zaidi. Ile picha ukipeleka upande mmoja inaonekana amesimama Mirabel lakini nyumba iko vizuri, ukirudisha anaonekana amesimama Mirabel and then nyumba imepasuka. Kitu ambacho walikuja kugundua ni kwamba kuna watu ambao walikuwa hawaishi vizuri katika ile familia. Kuna watu ambao walikuwa wanaamini wapo sahihi, kumbe hawapo sahihi. Mmoja ni yule bibi yao ambaye ni mkubwa zaidi. Yeye alikuwa anaharibu familia akiamini ya kwamba anaipenda familia. Yeye alikuwa ameshatengeneza chuki kwa Mirabel. Kwa nini amekosa gift, akidhani ya kwamba labda ni kama laana katika familia yake, kwa sababu kila mtu ana uwezo, kwa nini Mirabel peke yake? Kitu ambacho kipo ni kwamba ikabidi sasa Mirabel aje kuongea na bibi yake, ikabidi sasa aongee kwa kufokeana, kumwambia ukweli kwamba wewe ndio ambaye unaharibu familia. Baada ya pale kikatokea kile kitu ambacho Mirabel aliona siku zile ambapo kila mtu hakumwamini, nyumba yote ikaanguka chini kabisa. Kwa hiyo kila mtu akaona sasa the Madrigal family imepotea. Ikabidi sasa Mirabel amchukue bibi yake waondoke waende mtoni, akamwambia kwamba unatakiwa kuamini katika hali nyingine, usiamini tena katika vitu ambavyo unaviamini. Ikabidi sasa Mirabel akae na bibi yake wakumbatiane, wamalize tofauti zao ndani ya mioyo yao. Baada ya pale wakarudi zao nyumbani kwao, lakini nyumba tayari ilikuwa imeshaanguka. Wakaja wanakijiji wakawasaidia kuitengeneza ile nyumba kwa mikono. Sasa sio nyumba ya maajabu tena, kwa mikono vile vile ambavyo ilikuwepo mara ya kwanza. Baada ya pale wakaweka kitasa. Wakati wanaweka kitasa sasa, Mirabel wakati anafungua mlango, zile magic zikarudi tena katika nyumba yao. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo ambayo ni concept ya hii movie ni kwamba wale walipewa nguvu, lakini waliishi kwa kuchukulia poa sana, kwa kuamini ya kwamba kila kitu kipo tu kwa sababu wao, yani wengine waliishi kwa kujisahau, yani wanaamini ya kwamba kwa sababu wana uwezo, wana power hivyo nini. Sasa vipi kwamba ukitolewa uwezo ambao uko nao and then Build tena kile kitu ambacho umekipewa, kitengeneze tena, utaona thamani yake. Kwa hiyo hiyo ndo concept ya movie ya Encanto. Na kitu ambacho mimi sijakipenda bana katika hii movie bana, ina song nyingi sana. Of course nyimbo zake ni nzuri sana, lakini nyimbo ni nyingi sana. Yani kidogo unakuta ngoma, kidogo ngoma, kama vile filamu ya Kindi. Though ni animation kali sana na concept yake ilivyo ni kama Moana. Ukiangalia pia character mwanamke vile, yani inakupa vision fulani ya kuona kwamba unaangalia filamu ya Moana. Though ni filamu kali sana ya mwaka 2021 inaitwa Encanto. Nimekuambia ukitaka kuipata njoo MK Movies ambayo inapatikana pale Kinondoni, Kinondoni B pale. Ukifika kama unaelekea Morocco upande wa pili hapa utaona kumeandikwa MK Movies. Fika hapo utakuta kuna movie kali kinoma noma pamoja na series kali kinoma noma. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ni ile ile, tunasema movies in Swahili.
Mirabel, the fate of the family, it's gonna come down to you.
I can't do this.